Uwezekano wa Nora kumjeruhi ama kumuua KP ni mgumu, lakini pia unaweza kuwa mwepesi sana. Usijiulize kwa nini. Hapa kuna mambo mawili. Naomba nikurudishe nyuma kidogo ili uweze kunielewa zaidi. Kipindi Kisai anaenda kwenye kituo cha bodaboda, aliwaona KP na SONAA kwa maana ya Zebu wanakatisha mbele yao, akaahirisha safari ya kwenda kwa hospitali na alionekana kuwafuata, na mpaka episode inaisha hatujaweza kumwona Kisai mahali popote. Je, Kisai yupo wapi? Well, sasa ninaposema Nora hawezi kumuua KP kwa sasa, ninamaanisha hivi. Kwenye next episode, kama Kisai akafanikiwa kumwona Nora katika eneo alipo, lazima atamuita, na kitendo cha Kisai kumuita Nora kitakuwa na mtengenezeko wa mwanya wa KP kumtorosha SONAA. Hivyo zoezi la Nora kumuua KP linaweza kushindikana, maana Kisai atakuwa amemsumbua Nora na hatimaye KP akatumia upenyo huo kumchoropoa SONAA. Na katika hili kuna swali, je, Nora amepewa nguvu za kumuua, za kuua raia, si ndio eh? Na Kisai hakomi kumfuatilia ama kufuatilia pisikali. Je, Kisai hakiwezi kumramba? Japo kuna kiasi kidogo ambacho ndani yake kunaweza kuwa na msaada, maana Nora anaua wale ambao wanaeneza habari za kuwaona watu wenye mikia. Na kumbuka Kisai hajui kuwa hawa wadada ambao anawafuatilia ama hizi pisi ambazo anazimendea mendea zina mikia ila haoni. Okay? Jambo la pili, ninaposema uwezekano wa KP kuuawa na Nora upo, maana yake ni hii hapa. Kama Kisai akatulizwa kwa kofi moja matata kama lile ambalo alilipata kwa Sheila, basi akizima utakuwa ni upenyo wa Nora kumuua KP. Ila ndani ya hilo kuna hii situation kwamba tumemuona SONAA akiwa amekata moto, kwa maana amezimia. Hivyo kama Nora atafanikiwa kumwona KP katika lile eneo, anaweza anza kushughulikia afya ya SONAA kwa maana ya Zebu. Na kumbuka KP anaumwa, basi Nora anaweza pewa nafasi ya kumkanda KP mgongoni kwa kuendelea kumtibu. Swali linakuja hapa, vipi kama akiiona alama ya KP mgongoni kwa maana ya ile herufi A ama A kwa Kiingereza, atamuua? So atagundua kuwa ni kaka wa SONAA, na kibaya zaidi SONAA hajui kama huyu KP ni kaka yake. Well, tuifanye hiyo ni prediction review ya kwanza and prediction review ya pili. Daked yupo hatarini kukumbwa na kesi ya mauaji, maana kama polisi wataanza kufanya upelelezi, basi wakifanikiwa kufika katika eneo hili la bodaboda, basi watapata kitu kwamba kuna raia mmoja alikuja hapa akasema anaomba apelekwe kwa mganga, na alipojuzwa juu ya mganga huyo kuweza kupoteza uhai, alisema mbona jana tu nilikuwa naye. Hivyo kama polisi wakaamua kuchukua hatua za kumsaka Daked, hakika kimemramba, mkia umemtengenezea kesi. Na ni nani atakayekuwa polisi kama sio Deboss Maneuver? Haya. Vile vile harakati za kupeleka umbea huo ama taarifa za kwamba mganga amedanja zinaweza zikamfikia KP, na zitamfikiaje ingawa KP nyumbani pale ameondoka? Kwa sababu Daked anaweza kwenda kumtafuta KP nyumbani na asimkute. Then prediction review ya tatu, kama Nora akafanikiwa kujua kuwa KP ni kaka wa SONAA, atamweleza SONAA au itakuwaje? Na muda huo atambue kuwa akimweleza SONAA kuwa huyu ni kaka yako, basi yeye matamanio yake Nora ni kupandishwa cheo kama jinsi ambavyo ameahidiwa na Malkia Sheila. Na ni mbinu gani ambayo Nora ataitumia kuweza kusema KP ameuawa? Basi anaweza waambia wakimbilie mbali ili Nora akafikisha feedback kwa Malkia Sheila kwamba mambo yamekwiva ili tu apandishwe cheo. Je, Malkia akija kugundua kuwa kadanganywa itakuwaje? Maana kwa sasa SONAA hawezi kurudi kwenye himaya ya Malkia, anaogopa kuuawa. Anyway, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fembo and within this video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya SONAA series. Vile vile nitakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda. Unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba Unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya KP wa Aquino Mjini YouTube ili upate kuelewa zaidi, maana kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza kufika hapa Kibox Media, unaweza ukabakia mdomo wazi, umetoa tu vimacho, huelewi. Ila kama ukachukua wasaa wa kwenda kuangalia ama kutazama hii episode ambayo naifanyia review hapa kwenye akaunti ya KP, basi punde tu ukirejea hapa utaenjoy sana, kwa sababu utaelewa zaidi bila kupoteza time. Sasa twende kazi. Binafsi nimependa sana maisha ya Sona na KP wakiwa katika jumba bovu au tunaita pagali. Yaani kuna comedy fulani nilikuwa nazipata kipindi Sona anacheza mbele ya mpenzi wake mpya ambaye ni KP. Hakika nimeenjoy sana. Lakini vile vitisho bana, yale meno we nimetishika. So nimefurahishwa sana na Kisai, yani da, kwa kweli mapenzi ni kidonda na mapenzi ni nasema na mapenzi ni upofu. Yani kudungwa kote kule makofi, lakini bado mwamba hakomi akiona pisi huyo ase. Hakika Kisai anatupa raha sana. Ila moja kati ya jambo ambalo linaniumiza sana ni kuwa Kisai tulimwona anachechemea. Ni kweli anaumwa, nimepata kumjulia hali yake, kwa sasa anaendelea vizuri, na sio kwamba aliumia akiwa katika scene, hapana, ila ni jeraha ambalo amelipata kwenye mguu akiwa location, so akiwa na shoot I mean. Hivyo tumuombee arudi kwenye scene ili aendelee kudungwa makofi na sisi tupate raha, au sio? Yes. Licha ya hilo, sijapenda ile scene ya Malkia Sheila kumpa nguvu Nora. Pale bana palitakiwa paonekane radi fulani hivi au kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kionyeshe kuwa Malkia Sheila anamuongezea nguvu Nora. Ila ile situation kama haikuwa sawa, but ni kwa madhumuni ya watu wengine ambao hawafahamu lugha ya Kiswahili, basi wanaweza kufuatilia matendo kama jinsi ambavyo sisi huwa tunaangalia movie ambazo hazijatafsiriwa, ila wengi tunakuwa tunatazama vitendo na kuelewa zaidi. Ukicome back hapo nyuma zamani tulikuwa tunaangalia zile movie za Hard Way, unaona zilikuwa bado hazijatafsiriwa. Kuna ile movie ya Shaolin Soccer, so umenielewa eh? Yes. Kwa hiyo tukiona vitendo tunafurahi, tunaelewa. But all in all hakuna kibaya, kazi itaboreshwa, makosa ni vitu vya kawaida tu. Before nimalize, naomba kuliweka sawa jambo fulani ambalo lilikuwa na ukakasi juu ya review iliyopita, japo nashukuru sana wanafamilia Kibox Media wananipenda, kila kitu nilieleza kwa namna fulani hivi. Kuna kitu nilielekeza kwa namna fulani nikahisi mmeelewa, kumbe kuna watu hawakuelewa, na nashukuru Mungu yupo raia mwema aliweza kunijuza kwenye upande wa comments. Kama ulipitia uliona, anauliza vipi pale, mbona kama yule mtu aliyempatia mimba Sheila alishauawa? Review iliyopita nilisema tunatakiwa kumjua aliyempatia mimba Malkia, si ndio, enzi hizo akiwa duniani, na ni nani? Na wengi wakahisi nimesahau kuwa mme wa Malkia Sheila aliuawa, hivyo kukaleta mkanganyiko kidogo kuwa itakuwaje, na wengi kulijua hilo kupitia review ile, wakahisi nazungumzia mtu ajaye kuwa hai. So umenielewa eh? Hapana. Dhumuni langu ni kwamba kadri movie inaposonga mbele tunastahili kujua kuwa ni nani aliyempachika mimba Malkia, japokuwa walimuua. Perfect. Drop comment yako hapo down nami nitakujibu na kulike panapobidi. Cha msingi tu zingatia kuandika comments ambayo lugha fasaha ya Kiswahili inazingatiwa. Kama Kiswahili ni kigumu, basi andika kwa Kiingereza nami nitakujibu pasipo na shaka wala shida yeyote. See you until the next prediction review toward SONAA series. Bye.